Tukisonga mbele ni kuwa idadi kubwa ya wazazi kwenye eneo bunge la Sirisia katika kaunti ya Bungoma wamelaumiwa pakubwa kwa kutowajibikia majukumu ya kuwalipia wanao karo, huku wakitegemea hazina ya ustawishaji wa maeneo bunge ya NGCDF. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Marilena Masika.
Haya ni kwa mujibu wa mbunge wa eneo hilo John Waluke, ambaye amewataka wazazi kujituma na kuhakikisha wanao wanapata elimu kando na kutegemea misaada.
Hamwajibiki vile mlikuwa mnaajibika mbeleni. Wazazi, hata ukipata pesa kwa kahawa hutaki kulipia mtoto school fees, unangojea bursary tu. Bursary ni pesa kidogo, hiyo ni supplementary ya kuongezea mtoto asome, lakini mnapata pesa, mimi nafuatilia. Na nyinyi ni wakulima wazuri, wakulima wa mahindi, wakulima ya kahawa, wakulima ya maharagwe. Nataka musikize, amini, mushughulike na muonyeshe hiyo bidii yenu ambayo mnakuanga nayo tangu nyuma. Hatukuanga na bursary na watoto walikuwa na
Waluke hata hivyo amewataka wazazi kurejesha risiti za malipo baada ya kupokea ufadhili huo ili kuhakikisha uwajibikaji wa afisi ya hazina ya eneo bunge hilo.
Ni nyinyi last time mlinikosea. Mliona sisi kwa TV, kwa makaseti, ati amrudishangi receipt. Unapewa check na tulipeania tu hapa tu kwa mahali tuko, lakini hamkurudisha receipt kwa ofisi. Na jina ya constituency ama ya sub county yenyu inaharibika. Ifikiriwe kwamba labda pesa imetumika vibaya, labda imekuliwa na mumeweka receipt kwa nyumba. Imagine. Sasa ukipata receipt unapeleka kwa ofisi. Kama hapa tunataka ukipata cheki yako peana kwa pasa pale, anakuandikia receipt. Najua you are very lazy, watu wa Sirisia.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Marilyn Masika.